Simba, Simba bana, hongereni kwa mazoezi. Tumeshuhudia yote toka mwanzoni na watu wote hapa unaona nyuso zao, kila mtu ana furaha. Na here we are again, brothers, you know the drill. Technically sisi hatuna cha kuwaelezea, sisi tunachofanya ni kucheza mchezo nje ya uwanja, na tukifika hapa ni jukumu lenu kuibeba nchi. Kwa hiyo mimi nimekuja na salamu za Mheshimiwa Rais, niko hapa kwa ajili ya kuiwakilisha serikali na kuonyesha jinsi ambavyo tuko pamoja kama ambavyo tumekuwa pamoja huku nyuma. Naamini mnajua ukubwa wa jukumu lililonalo and I believe mnajua cha kufanya. Sisi hatuna cha kuwaelezea. I do believe kwamba tutapata matokeo kesho kama ambavyo tutapata matokeo kwenye mechi ya pili. All I'm asking from you ni kuweka Simba kwenye mioyo yenu, kuweka Tanzania kwenye mioyo yenu na mtuwakilishe vilivyo. Tulikuwa na ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu hapa Morocco na amenipa salamu kwamba alitaka kuja kuwasalimia, lakini ratiba ilibana. Alitaka kuja kabisa Berkane kuwasalimia na kujumuika na nyinyi kwa namna moja ama nyingine, lakini ratiba imekuwa ngumu, lakini anawasalimia sana na anawatakia kila laheri kwenye mchezo wa kesho. Kwa hivyo mambo mengi yanaendelea, naomba mzibe masikio. Jukumu lenu ni dakika 90. Haya mengine kuna watu wengine ambao tutakuwa tunayafanya. Nawatakia kila laheri, muwe na mchezo mwema na mpate ushindi, muibebe Tanzania, muibebe Simba Sports Club. Simba, Simba, kila laheri brother, asanteni sana.
Ubaya ubwela.
Haya basi, tumeishia hapo.